Yeremia inaniambia ile sura ya 30 mstari wa 16, wote wakuwindao litawafanya kuwa mawindo. Wako watu wanaingiwa na matatizo lakini hawajui yanatokea wapi. Wengine wameichukua hiyo ni kuwa kama hali ya kawaida, hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa, ama kwa sababu wanasayansi wanazungumza hivi, ama kwa sababu madaktari wanasema hivi. Magonjwa mengi yako, lakini yuko anayesababisha hayo matatizo. Wote wapo wanaokuwinda. Hilo Bwana alijua tangu mwanzo kwamba wako adui atakuwinda usiku na mchana. Baada ya kuwindwa tu, kuna majipu yamekutokea. Baada ya kuwindwa, yako magonjwa yamekutokea. Baada ya kuwindwa, biashara zimekaa haziendi tena. Baada ya kuwindwa, masomo hayaeleweki kwenye ufahamu. Baada ya kuwindwa, ndoa yako imevunjika. Baada ya kuwindwa, umekuwa mlevi na mnywa pombe. Baada ya kuwindwa, kazi zako haziendi sawa, pesa zako hazioni kuongezeka, yani hata makao imekuwa ngumu kuyapata kwa sababu umewindwa. Bana ovyo ovyo, wanaosababisha wote ndoto mbaya, wanaosababisha hilo tumbo lako lisizae, wataenda kuachia maisha yako. Wanaosababisha usikae kwenye nyumba yako, wataenda kukuachia wiki hii. Wanaosababisha uwe mdhaifu wa kufanya biashara, wataenda kukuachia wiki hii. Wanaosababisha uwe mtu mzito mzito na mdhaifu, wataenda kuiachia afya yako na maisha yako yatakwenda kuwa sawa. Wote wakuwindao, waliopewa kazi ya kukuwinda usiku, waliopewa kazi ya kukuwinda mchana, wataenda kuachia malango yako, wataenda kuachia future yako, ndoto zako wataziachia. Maana wako watu wana maono makubwa na mazito, wako watu wana ndoto za kuwa wafanya biashara wakubwa tangu utotoni mpaka saa hii, hizo ndoto bado hazijatimia kwa sababu yuko adui anazivuruga vuruga. Vile unapanga mpango wa kupata fedha, adui naye anakuwekea mpango wa magonjwa, maono yako yanaharibika. Leo niseme nawe baba, uko kwenye nyumba yako lakini unawindwa, uko kwenye biashara zako lakini unawindwa, unajitahidi uende kwenye majumba ya starehe lakini imeshindikana kupata raha kwa sababu unawindwa, unawindwa. Leo linasema nawe, Bwana anasema na maisha yako, ukichukua hatua ya kumwamini Yesu, wote waliokuwinda wataenda kuachia hiyo nyota yako, wataachia familia yako, wataachia kazi zako, wataachia afya yako. Hiyo presha itakimbia, hiyo kansa itakimbia, huo ukimwi bandia utakimbia, huo utasa wa kuwekewa utaondoka. Wako watu wamevunjika moyo kwa sababu tangu wazaliwe mpaka wameolewa ni watu ambao hawajawahi ona matumbo yakibeba mimba, kwa sababu adui amekuwinda muda mrefu akalifunga tumbo lako. Lakini ni saa ya wokovu hii, ni saa ya urejesho hii, ni saa ya kurejeshewa, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuwekwa huru, ni saa ya kutoka kwenye mikono ya wakuwindao, ni saa ya kutoka kwenye mikono ya watesi, ni saa ya kushangilia, ni saa ya kuona baraka zako, ni saa ya kuona uchumi wako ukifanikiwa, ni saa ya kuona afya yako ikistawi, maana ndiyo mpango wa Mungu. Chukua hatua ya kufika katika madhabahu ya urejesho wa masika, katika madhabahu ya urejesho ukashikiliwa, lakini baada ya kukanyaga Madhabahu ya urejesho wa masika, maadui wameachia, idara ya kuwinda ikaachia. Leo watu wanafanikiwa. Kwa nini wewe uendelee kuteseka? Ati umeshikilia msimamo wa dini, nayo dini haijakutoa kwenye mikono ya wakuwindao. Hiyo dini yako bado haijakutoa kwenye mikono ya wachawi. Unaenda kwa kanisa lakini bado umewindwa. Tumbo lako bado lina mateso, afya yako bado ina mateso. Yesu hajaleta dini, Yesu ameleta wokovu. Na leo ameniambia kitu kimoja, wako watu wamewindwa muda mrefu, mambo yao hayajaenda sawasawa, mambo yao yamekuwa ya kuharibika haribika, wanaanzisha biashara zinaharibika haribika, kwa sababu wako wa maadui wanaosababisha hayo yote, wako wanaokuwinda wanayasababisha yote hayo. Chukua hatua ya kufika katika madhabahu ya urejesho wa masika, katika saa ya ukombozi na urejesho. Hii ndiyo saa ya kuwekwa huru, saa ya kutoka kwenye mateso hayo, saa ya kuachiliwa na wote wa kuwindao. Wote waliokutesa muda mrefu wanashangilia wamekuweza, wanashangilia wameshikilia tumbo lako, wamekuweza, wameshikilia uchumi, wanashangilia wameiweza ndoa yako kuivunja. Lakini kwa nini ufe moyo? Yeye Bwana anasema usiku wa leo, wote waliokuwinda ataenda kuwafanya kitu kibaya. Wote waliokuwinda ataenda kuwasambaratisha kwenye maisha yako. Wote waliokuwinda ataenda kuwaangusha mbele yako. Vile utachukua hatua ya kufika katika madhabahu hii ya urejesho wa masika. Wako watu sai mnanisikiliza, wanacheka usiku, lakini yako matatizo yanasugua mioyo, yako majanga.